Umeme wa kwanza hapa hapa tukiuita taa za stimu wakati ule mwanzo kabisa kabla Uingereza. Uingereza wakati huu wanatumia makaa ya mawe, hawana umeme. Umeme mwanzo unawashwa Zanzibar kabla Uingereza. Umeme umewashwa hapa ukapelekwa katika mji wa pili wa Bagamoyo katika sehemu ndogo ya dola ya Zanzibar. Simu ikaanza hapa ikapelekwa katika mji wa pili wa Bagamoyo kama sehemu ndogo ya Zanzibar, na kutoka pale umeme ukaenda mpaka Zaire kama sehemu ya dola ya Zanzibar. Kutoka Bagamoyo ukapelekwa Zaire. Hii hapana anayefanya kitu hicho isipokuwa ni Mzanzibari. Zanzibar zaini dhalbar. Zanzibar ilitononoka wakati huo. Zanzibar ndio Zanzibar. Zanzibar iliyokuwa ni ya kifahari katika mambo yote ya uchumi na kijamii. Maana yake kwamba Zanzibar ilikuwa imeendelea katika hali ya juu kabisa. Lakini Zanzibar hatuwezi kuyamaliza maneno yote ambayo ya sifa kubwa kubwa. Mnajua kabisa kwamba Wazanzibari tangu karne ya 3 mpaka karne hii tunapoizungumza kwamba wao hawakuwa washamba. Wazanzibari ndio wamekuwa wa maendeleo na watu wengine wanakuja kuchota maendeleo kutoka Zanzibar. Karne ya 3 Wazanzibari wanavaa nguo za hariri. Bara huko karne ya 3 Wazanzibari wanavaa nguo za hariri. Bara hakuna nguo. Wanahistoria wanatuambia bara hakuna nguo. Nguo kazileta ihsani ya Saidi Saidi karne ya 19, akafanya mkataba wa kibiashara na Wahindi, akaleta kitambaa kinaitwa kaniki, kitambaa cheusi kikapelekwa bara. Maana yake leo nashangaa katika matangazo Watanganyika wanasema wanatafuta vazi la kitaifa, wakati wao na miaka 200 kabla vazi lako la taifa ni kanzu na buibui. Watanganyika mpaka leo wanatafuta vazi la kitaifa. Mimi nashangaa vazi lao la kitaifa si kaniki, kwa nini wasivae? Ni ihsani ya Saidi Saidi. Akafanya tena mkataba wa kibiashara na Wamarekani, wakaleta kitambaa kinachoitwa Marekani, ndio wakapelekewa kule. Lakini machifu wote Saidi Saidi aliwapelekea kanzu za msikitini pamoja na majoho ya Kiomani kama ni vazi la kiserikali. Ndio maana machifu wote Tanganyika, machifu wote Rwanda, machifu wote Burundi, machifu wote machifu wote Kongo, machifu wote Uganda, mpaka leo Wahaya, vazi la Wahaya la kale, vazi la kimila la Wahaya ni kanzu za msikitini. Hii ni ihsani ya Saidi Saidi. Lakini leo hapana fedhuli, baradhuli mkubwa kupita kiasi katika historia yetu hii ya nchi hii kama Saidi Saidi. Fadhila mfadhili mbuzi, binadamu atakuuzi. Waislamu, hazitoshi, muda hautoshi kueleza sifa nini Zanzibar ilichofanya. Zanzibar ndio imeanza kuangalia television katika nchi zote za Afrika Mashariki mwanzo kuliko nchi nyingine yoyote. Ipo. Ipo. Tanganyika television imeingia, Nyerere anaangalia peke yake Msasani. Ikisha anawadanganya watu. Nimesikia, nimeota kesho Kenya watapata uhuru, wakati katazama kwenye television chumbani kwake. Waislamu, hazitoshi sifa hizi. Lakini dola hii ya Zanzibar kufika mwaka 1884 85 wakakaa wazungu nchi zote za Ulaya zikasema sasa tunaligawa bara la Afrika, maana yake tunagawa dola ya Zanzibar. Dola ya Zanzibar ikaanza kugawanywa bwana. Wakaingia Wajerumani na Waingereza. Walipoingia Wajerumani na Waingereza ni kwamba waliwapiga Waislamu Uganda, wakaichukua nchi ya Uganda. Wakawapiga Waislamu Tanganyika, Lakini Waislamu wa Zanzibar ambao ndio viriri kutoka Zanzibar hawakukubali. Nitawaambieni habari hizi kwamba mapambano yote ukisikia Tanganyika yameongozwa, watu wanapigania dola ya Zanzibar. Abushiri ibn Salim al-Harithi wa Pangani, kwao ni Shangani, na nyumba yao imeuzwa juzi ya mambo msige, ni nyumba ya babu yake, ni nyumba ya baba yake Mzee Salim Bushiri al-Harithi, na msikiti wao ni ule unaitwa Masjid Rahmani leo ukiitwa msikiti wa Bushiri, ndio msikiti wao. Anapewa patrician na Saidi Majidi ahame katika Zanzibar, na Saidi Barghash ahame katika Zanzibar kwa sababu aliwatangazia Waingereza Zanzibar jihadi, akaambiwa bwana hama hamia Pangani, na kule akakuta Wajerumani wanaendelea, akasimamisha mapambano ya kwanza ya jihadi. Ni Abushiri ibn Salim, mzaliwa wa Shangani Zanzibar, kawaendesha miaka miwili Wajerumani. Na baada ya hapo Muhammad Halfani Al-Barwani, mzaliwa wa Shangani, akishirikiana na Mkwawa kawaendesha Wajerumani miaka 4. Just imagine, Mjerumani wakati ule ndio super power in the world duniani, Mwingereza anafuatia Mjerumani, lakini Mjerumani kaweza kuendesha vita vya dunia na kuwasumbua watu katika vita vya dunia, lakini kamshindwa Muhammad Halfani Al-Barwani Rumaliza, mzaliwa wa Shangani. Hayo ni mapambano, Waislamu wanagombania nchi yao, mpaka anakuja Ali Abdallah Kinjekitile, analetewa maji ya Zamzam kutoka Zanzibar, kwamba tumieni maji haya ya Zamzam, fanyeni baya ya kweli, wapeni watu maji ya Zamzam, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam husaidia kwa nia ya mnywaji. Wape watu maji ya Zamzam, waandae underground movement pia vile vile wale baya ya kweli, kiapo ambacho Mtume na masahaba waliapizana katika tahta shajari pale katika vita vya Waislamu na makafiri, waliapizana kwamba Waislamu wakaapiza, ni Wazanzibari wanakwenda kuwaapiza Waislamu Tanganyika, Waislamu wenzao wapambane katika jihadi kuu ya Majimaji, vita ambavyo tunadanganywa, vita vya Majimaji, mganga Kinjekitile Ngwale, huo ni uongo. Ni Waislamu wanapambana na wanapigania dola yao ya Zanzibar katika eneo la Tanganyika. Zanzibar ikagaiwa vipande vipande, wakachukua maeneo ya Somalia, mwisho akaja akachukua hii Kenya, Kenya wakawapa Waingereza, na ile eneo la Mombasa likabaki Zanzibar. Lakini mpaka anavyozungumza bado hilo eneo la Mombasa linahesabika ni eneo la Zanzibar, lakini wamelichukua kwa hila eneo hili. Sisi tumebakiwa na maeneo ya visiwa viwili tu. Hizo ni hila. Lakini sasa hebu niingie katika hila. Baada sasa ya hawa kuzichukua hizi nchi, watu wakaingia katika harakati za kudai uhuru, na mpaka imekuja tarehe 10 Disemba 63 Zanzibar ikapata uhuru, lakini 64 pakawa na mapinduzi. Hapa sasa nianze kueleza mambo ambayo yaliyotufanya Wazanzibari tuwe hivi tulivyo. Kuanzia hapa ndipo utakaponielewa. Wakati naelezea habari hizi, kwanza kabisa nitoe pongezi. Wakati naelezea mada hii ama habari hizi, kuanzia hapa nitoe pongezi kwa aliyekuwa rais wa mapinduzi wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Amani Abedi Karume na Maalim Seif Sharif Hamadi kwa kukutana kwa pamoja na kufikiria wazo la kutengeneza nchi yao baada ya kuona kwamba nchi hii imeanza kuporwa. Lakini pia napenda kumshukuru katika historia hii mzee wetu Mzee Karume, Mzee Abedi Amani Karume, kwa kuona janja ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kile ambacho tunachokisema muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mzee Karume alifika mahala akasema, muungano kama koti, tukisikia joto tunaweza kulivua. Lakini pia nitakuwa mwizi wa fadhila katika pati hii Bila kumtaja Mzee Aboud Jumbe aloamua kuandaa mikakati baada ya kuona mambo yamekithiri, mikakati ya Zanzibar kujitenga, kaeleza katika kitabu chake The Partnership. Lakini wakati anafanya movement hii ameishia kuoza katika kitongoji cha Mji Mwema Kigamboni, Dar es Salaam mpaka hivi leo. Sasa niingie katika hila na mipango ya siri ya makafiri katika kile kipindi cha harakati za kutaka uhuru wa Zanzibar. Waislamu wa Tanganyika wameunda chama chao cha African Association. Bahati mbaya kabisa wamemkaribisha Mzee Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Waislamu wana mesheni zao, Mwalimu Nyerere ana mesheni za kanisa. Lakini kwa bahati mbaya kabisa kwa Zanzibar, wakati Mwalimu Nyerere ana mesheni zake, ndipo alipozileta mesheni hizi za Zanzibar, kipindi ambacho wakina Mzee Thabiti Kombo Jecha pamoja na Mzee Abedi Amani Karume hawajaziona janja na mesheni za kanisa. Wenyewe wana mesheni za Waafrika wajikomboe, wapate uhuru wao, lakini Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ana mesheni zake za kuingiza Ukristo. Ndio maana utaona movement ya kuanzisha kwa chama cha A cha mwanzo, aliyoanzisha chama hiki alianzisha kwa lugha ya Waafrika, lakini akiwa na mission ya kanisa, na huyu ni Mkristo ambaye anaitwa Robert Herbert Barnaba, ndiyo kaanzisha chama cha A Zanzibar, hali ya kuwa Wazanzibari 99% ni Waislamu. Chama chao cha kwanza kinaanzishwa na Mkristo. Katibu wake mkuu Agostino Ramadhani, mweka hazina Semei Nindi. Hiki ndio chama cha A cha kwanza. Ikaingia mtafaruku wa kidini pale ambapo walipokuwa wameshakitengeneza chama hiki kati ya Waislamu na Wakristo ndani ya chama, kwa sababu hawa wazee wetu maskini ya Mungu walikuwa wanajua tunatengeneza umoja bwana, watu wote ni moja. Ndio maana nikaanza na aya ile kwamba wa in yadhharu alaikum la yarkubu fikum illa wala dhima, wakikushindani makafiri hawatazami udugu wala umoja. Wao walikuwa wanatengeneza umoja, lakini ilifika mahala Mzee Thabiti Kombo Jecha katika kitabu chake Simulizi za Thabiti Kombo Jecha anaeleza kwamba mtafaruku huu wa kidini uliwafanya mpaka wao wenyewe wote wakaacha harakati za chama. Mtafaruku huu ni upi? Ni kwamba walilazimika wasimame wakati mwanamke anaitwa Damarias Njelwa na mwingine Agnes Njelwa wamesimama wanaimba kwaya za kanisani, ndio kwaya za mapambio ya chama, na wao wakalazimisha avue baraghashia, wakaona kwamba hapa sasa huu ni Ukristo mtupu, wakaacha chama. Hizi ni mpango maalum maskini ya Mungu ulopangwa, lakini wazee wetu wana lengo moja zuri la kuleta umoja na kuleta uhuru wa kweli katika nchi hii, lakini Wakristo ambao wako ndani maskini ya Mungu wana lengo lingine, lengo ambalo lilikuja kuthibitika na Mzee Karume baadaye alithubutu lengo hili. Ndipo baadaye wakarekebisha muundo wa chama. Mzee wetu Mzee Karume akawa ndio rais wa chama na yeye Thabiti Kombo Jecha ndio akawa katibu. Harakati hizi baada ya Waislamu hawa kugundua jambo hili na yakaletwa mabadiliko haya, Wakristo hawa hawakuacha mambo mabaya. Ilikwenda mpaka imefika katika suala la mapinduzi. Jambo la mapinduzi lilipokuja kutokea, sasa ndipo Mwalimu Nyerere sasa alipoangalia baada ya mapinduzi, imekaa muda mfupi sana, yani mapinduzi yamefanyika Januari, kabla Mzee Karume hajapanga safu yake maalumu mwezi Aprili, Mwalimu Nyerere anakuja na karatasi ambayo keshaiandika bara kwamba tuje kufanya muungano. Mzee Karume maskini ya Mungu ameshikwa na aya wa atasmu bihablillahi jamia, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu, wala tafaraku, kwa sababu ni Muislamu, wala msifarakiane. Hakujua backside ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Akasaini mkataba wa muungano. Lakini katika mkataba huu wa muungano alosaini, siri ya mkataba huu wa muungano alikuwa anaijua yeye Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mzee Karume kwa upande wake anajua tunaunganisha watu wote ni ndugu, wa in yadhharu alaikum la yarkubu fikum illa wala dhimma, Hawatazami wakikushindeni udugu wala ahadi, hawatazami. Nini kilichokuja kujiri ni kwamba Mwalimu Nyerere sasa akaanza kumshinikiza Karume mambo ambaye anayoyataka yeye. Mzee Karume akamwambia hayawezekani. Azimio la Arusha, Mzee Karume akasema litaishia Chumbe. Mawaziri sijui, Mzee Karume akasema na sisi tunao wa kwetu. Aliletewa waziri wa fedha hapa. Kayasema haya Mzee Nasoro Moyo juzi. Haya kayasema Mzee Nasoro Moyo. Tuliletewa mawaziri kutoka Tanganyika. Mzee Karume akasema hapana, tunao mawaziri hapa. Ikafika mahala sasa Mzee Karume akaona mambo makubwa, nitangaze sasa muungano kama koti, tukisikia joto tunaweza kulivua. Muungano ulikuwa, Article of Union inasema muungano ni miaka 10 kuanzia mwaka 1964 mpaka 74 mwisho. Lakini kwa bahati mbaya mwaka 72 Mzee Karume akafariki na 70 akauawa na mwaka 74 na mwaka 74 hakuna kuvunjika muungano, uliendelea. Hatukusikia kikao cha kukaa kuweza kutafakari yale tuliyofikia ndani ya miaka 10 yanatufaa tuendelee au hayatufai tuache muungano. Hawakukaliwa hiki kikao, maskini ya Mungu. Nini Mzee Karume kauawa? Kauli yake, muungano kama koti, tukisikia joto tunaweza kulivua. Mzee Jumbe kapewa nchi, maskini ya Mungu, akaambiwa tuunganishe TANU na ASP. Sasa hapa utatia akili mwenyewe kichwani, muungano wa TANU na ASP, jawabu likawa CCM. Ndani ya muungano huu pakaongezeka vipengele vingi sana. Mzee Jumbe baada ya kuona akaandaa harakati za kuhakikisha Zanzibar inajitegemea yenyewe. Kayaeleza haya Mzee Jumbe, mimi namuelezea, lakini kakirifaa kitabu The Partnership, yani miaka 40 ya dhoruba ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Anaeleza mwenyewe rais wa nchi hii wakati huo. Lakini nini kilichomtokea? Anaoza Kigamboni. Muungano. Kwa nini unalazimishwa muungano? Kwa nini vipengele vingi? Sasa visiwa hivi ni viwili tu. Kwa nini vipengele vingi vinaongezeka? Leo hii Zanzibar tuna kipengele cha ZRB, Tanganyika wana TRA. Lakini leo TRA ya Tanganyika inawakwapulia mafedha yao Wazanzibari, wakati huo huo Wazanzibari wanalazimika kulipa kodi kwa ZRB. Muungano kama koti. Sasa na sisi tunasema kwa vipengele vilivyoongezeka, huu muungano sio koti tu la kusikia joto, sasa la tubana. Koti hili la tubana. Kwa nini koti hili la tubana? Kwa sababu kuna mpango wa siri wa kuiritadisha Zanzibar. Mpango huu ni mpango ambao umeandaliwa katika nyaraka mbalimbali, na utairitadisha vipi Zanzibar kabla haujaitawala? Zanzibar inatawaliwa na Tanganyika, lakini kutawala huku kumekuwa hakutoshi. Tunataka tuikandamize kwa kuishikilia kwa mabavu, kila kitu kiwe cha kwetu. Kwa mpango huu tutaleta majeshi, tutaleta askari, tutaipiga Zanzibar. 95 mpaka 2000 Wazanzibar.